Mashabiki wameanza kumchokoza Elizabeth Michael jamani, maarufu kama Lulu Mrs Majizo, lakini jina la heshima sasa hivi ni Mama G. Unafahamu vile mtu ukishakuwa na mtoto kuna majina mengine ambayo ni lazima tu yasahaulike na uitwe kwa jina la mtoto wako, inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo sasa hivi habari ya mjini ni Mama G, of course ndio jina ambalo watu wengi sana wanapendelea kumuita, lakini pia ameshazoeleka kwa jina hilo. Sasa watu wameanza kumchokoza bana, wanamwambia siku hizi eti hapendezi kwa sababu ya kakitambi kale. Zamani Lulu alikuwa Lulu kweli, akivaa kitu basi kila mmoja, na alikuwa ni mtaalamu kweli wa mambo ya fashions. Yani akiposti tu picha jua kwamba hiyo picha akaua, yani kwenye mavazi ni mwanadada ambaye wala hakoseagi. Sasa tangu ajifungue muonekano wake kidogo umebadilika. Of course sio tangu ajifungue, tangu alivyoanza kuwa mjamzito. Unafahamu ukiwa mjamzito lazima utanenepa nenepa, lakini hata mara baada ya kujifungua vile vile mwili lazima utakuwepo. Na kuna watu ambao wengine wanakuaga na haraka sana ya kurudisha miili yao, na wenye bahati hiyo ni wale ambao wanakuwa hawajajifungua kwa operation, ila kwa Lulu imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu amejifungua kwa operation, na unafahamu operation ni mpaka miezi 6 huko, labda ikipita ndio utaruhusiwa kuanzaanza labda kufanya mazoezi, na maana hata uruhusi kulibana tumbo na mambo mengine kama hayo. Sasa wale ambao walikuwa wamemzoea Lulu zamani, walikuwa wanampenda kweli the way alivyokuwa, sasa hivi wanamuona da, mbona kama unaboa fulani hivi. Na ni katika harakati hizo za kumchokoza, wengine huenda tu wametaka tu kujua, je, Lulu hapa atajibu nini, kwa sababu unafahamu majibu ya Lulu. Lulu hawezagi kukopesha. Akikupa jibu moja tu hautotamani tena kurudia kucomment ama hautotamani tena kutembelea katika peji yake. Amekuwa ni mtu wa hivyo. Ana nini wanaita nini? Nini kushushua fulani hivi, mishushuo fulani hivi amazing. Sasa cha kushangaza katika hili, amejibu kwa upole mpaka watu wanashangaa, hivi Lulu jamani amekunywa dawa gani? Ni pepo gani hilo ambalo tayari limeshaombewa limemtoka? Mbona amemjibu huyu binti kwa upole kiasi hiki? Wakati hapo tulikuwa tunategemea jibu ambalo ni konki kweli kweli. Watu walikaa tension kuona Lulu atajibu kitu gani kwa yule ambaye alimdisi kuhusiana na kitambi chake. Maana Lulu aliposti picha fulani hivi amevaa vazi fulani hivi kama la kuhudhuria sherehe. Huenda ni hiyo, lakini labda tu ni kwa sababu ya lile duka lake la nguo, naye pia sometimes unakuta anavaa kwa ajili ya kutangaza biashara yake. Lakini hapa amevaa hivyo then akaandika, Jumamosi ni ile siku maalum ya kwenda kuwashuhudia watoto wa watu waliojichanganya na kuamua kufunga pingu za maisha. Kwenye mabano akaandika, msinisikilize waneni bwana raha. Yani hapa alikuwa anawatania wale watu ambao yani watu anaita watu waliojichanganya, kwamba yani kuona kuolewa eti ni kujichanganya, mnaenda kufunga pingu za maisha. Kwa nini Lulu anasema kujichanganya? Au naye tayari kashaanza kuona mauzauza ndani ya ndoa huko, ndio maana anasema kuchanganya. Maana unajua mambo yanakuwa moto kweli kipindi cha uchumba, lakini mkishakuwa mule ndani sasa kwenye ndoa, mambo yanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa Lulu anakuambia Jumamosi na ile siku maalum ya kwenda kuwashuhudia watoto watu waliojichanganya na kuamua kufunga pingu za maisha. Ni katika hali ya utani, na ni kweli vazi alilovaa bila shaka ilikuwa ni kwa ajili ya kuhudhuria sherehe fulani hivi, na ni mida hii ya jioni ndo amepata kuposti. Sasa hapo kwenye dress ametagi hiyo Liz Payless ambaye ndio brand yake, yeye anauza nguo, na akamtagi photographer wake pale. Sasa kwenye comment huku kuna huyu mmoja ambaye alicomment anaitwa Susan_boss, akamwambia ongeza mazoezi Mama G, figa inagoma kipenzi, kitambi hicho. Yani amemwambia hivyo tu kwamba aongeze mazoezi, yani kwamba figa inagoma, kwa maana kwamba anavyosema figa inagoma kwa tafsiri nyingine ni kwamba yani kuna ile hali fulani hivi ya ukivaa nguo kidogo kanakuwa kamwili akaonekana, yani kashepu akaonekana onekani vizuri, unajua tumbo tena, yani ndo kila kitu, na mwili ukiwa mkubwa mkubwa hivyo, yani da, yani mambo yanakuwa si mambo tena, ni tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wamemzoea Lulu kipindi cha mara ya kwanza. Katumbo kalikuwa sika kitambi kihivyo, japokuwa kuna siku alisema kwamba yeye asili yake ni kitambi. Tusema tu cha sasa hivi kimezidi jamani. Lakini kipindi kile ulikuwa unamuona kabisa. Sasa hivi boobs zimezidi, labda ni kwa kuwa labda ananyonyesha. Of course sio labda, ni hivyo, hali halisi ni kwamba ananyonyesha, na mtu ambaye ananyonyesha maziwa usitegemee yawe madogo, yani ni kwamba yanajaa, na ndio maana kwenye maziwa siku hizi Lulu amejaa sana.
Lakini ukija kwenye upande wa tumboni pia huku lile tumbo la uzazi bado halijaanza kurudirudi kwa sababu amejifungua kwa operation. Sasa huyu shabiki anamwambia hebu ongeza mazoezi Mama G, figa inagoma kipenzi, kitambi hicho. Lulu akamjibu akamwambia Suzana, ukijifungua kwa operation si ruhusa kufanya mazoezi mpaka baada ya miezi 6. So inshallah nitaanza mwezi ujao. Akamalizia hivyo. Yaani anamwambia kwamba ukijifungua kwa operation sio ruhusa kufanya mazoezi. Kwa hiyo yeye tangu ajifungue ina maana hadi leo hii hajafanya mazoezi kabisa, wala hajalifunga tumbo, na ndio maana tunamuona hivyo. Miezi 6 tayari imeshafika, kwa sababu kuna siku alimfanyia party mtoto wake ya kufikisha nusu ya mwaka ili aweze kutimiza mwaka. Unakumbuka siku ile? Yes, akamtoa out mtoto wake huko akakata keki na kadhalika. Ile ndio ilikuwa siku ambayo Njia anatimiza miezi 6 tangu kuzaliwa. Kwa hiyo anakuambia mwezi huu unaokuja ni baada ya miezi 6. So inshallah anakuambia kuanzia mwezi ujao wa pili yeye ndo ataanza mazoezi. Kwa hiyo tutarajie labda mwili wa Lulu utarudi ama muonekano wa Lulu utarudi sasa kama vile ambavyo ulikuwa awali, maana alikuwa anajua kutukomesha jamani. Akiposti picha tu basi hiyo itatrend siku nzima, Lulu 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 Lulu. Kwa kweli kwenye mavazi tu Lulu, si mtu wa mchezo mchezo. Sasa hapa watu wengi sana wameendelea kucomment kwa huku chini, lakini ili jibu la Lulu jamani, huyu Susan leo kweli amshukuru tu Mungu wake, Lulu ameamka vizuri kweli kweli. Au wanajuana hawa, au kwa kuwa hata yeye Susan haja comment kishari, yani kikawaida sana, lakini I don't think so. Huenda Lulu tu leo hivyo, yani mashetani yake hajamkalia vibaya, ameamua kumjibu dada wa watu kisomi kabisa, kiutaratibu na kumuelekeza kabisa kwamba ukijifungua kwa operation hauruhusiwi kabisa kufanya mazoezi mpaka baada ya miezi 6. Anakwambia kwa hiyo panapo majaliwa yeye mwezi ujao ataanza mazoezi. Huku chini huyu alimwambia Elizabeth Michael kabisa, ikiwezekana kaa mwaka mwenzangu, kitambi kama kakikubali Baba G, wengine waende huko. Afya kwanza. Jamani, ndo wale wale akinipenda mama inatosha. Kitambi kama kakikubali Baba G, kama kakikubali Majizo, ina maana si wengine tukae kwa kutulia. Watu wanamwambia usiumbishwe na maneno ya mtu, kaa hata mwaka. Yeye anasema Elizabeth Michael, all the best, it is true. Pole sana. Kumbe kisu mama du, pole mno. Huyu inaelekea hakuwa akifahamu. Lakini huyu anasema Elizabeth Michael kula mnywa. Jamani. Huyu anasema kwamba Elizabeth Michael umependeza. Mwingine akasema dada Lulu, samahani nimemiss yale majibu yako, nilitegemea nitayaona hapa. Huyu anasema watu wanateseka, wajui watu wakoje, kaa wakaanga sumu mmelala yo. Mwingine akasema Lulu samahani, gauni kama hilo lina kwenda kwa bei gani Mama G? Huyu hapa anasema Elizabeth Michael miezi wapi mwaka, miezi 6 wapi mwaka? Anamwambia kwamba sio miezi 6 ni mwaka. Huku akaja huyo akacomment akasema mazoezi ya nini mdogo wangu, utapungua tu mtoto akifika mwaka mmoja na kuendelea, umenoga tu Mama G. Haya, wale wataalamu wa mambo anamwambia Lulu wala siyumbishwe na wala hata asianze mazoezi mwezi wa 6, ila atakapofikisha mwaka mtoto yeye mwenyewe automatically ataanza kupungua. Kwa hata asi yani hivyo, yani mwaka mmoja na kuendelea, kwa sasa hivi asihangaike kwa sababu amenoga. Huyu hapa anamwambia Elizabeth Michael, Mungu akubariki sana. Mwingine akamwambia Elizabeth Michael, you look amazing, that board life on earth it is worth. Sema gauni kali sana. Huyu anasema angekuwa mtu mwingine hapo angejiedit, lakini Lulu anajikubali sana na mpenda kwa hilo. Kwa hiyo ndo hivyo. Hizo ndo comment za waja mara tu baada ya Lulu kumjibu huyu mtu kiustaarabu kweli kweli. Nimeona kwenye comment nyingine wamepita huko, wamepitisha hilo jibu la Lulu na kuanza kusema leo mbona wanajiuliza sasa, kama mimi ambavyo nimeanza kukuuliza mwanzoni, ama kusema kwamba Lulu leo jamani amemjibu huyu mtu vizuri, sijui hata kamkaje. Kwa anasema leo Lulu kajibu vizuri. Wewe anasema yani nilikuwa nasoma kwa makini, leo kajibu vizuri. Mwingine akasema na inshallah kweli Mungu yupo. Yeye anasema hii imepenya ukiona hivyo. Mwingine akasema kwa kweli maana angempa moja tu. Huyu anasema hicho ni suna kwa aliyebeba miezi 9. Huyu anasema kwa kitambi hicho mbona fresh tu. Mwingine akasema macho yangu au anasema naona sasa chanjo imeanza kufanya kazi. Sasa tu anasema Lulu labda chanjo ile ndio imeanza kumweka sawa, ndio maana majibu kidogo yamepunguza ukali.
Wengine wakacheka kweli kweli. Kwa hiyo ndo hivyo jamani, huyu ni Lulu anakuambia kwamba yeye kuanza kufanya mazoezi kwa sababu si ruksa mtu kufanyiwa operation alafu kuanza nini nini, lakini wengi hapa wanaanza kumwambia kwamba mwili sijui nini. Huyu shabiki alimwambia kwamba hapendezi muonekano wake sasa hivi, yani hanogi kivile kama vile awali. Mimi nimemuelewa hivyo huyu shabiki namna ambavyo amecomment hapa kwa Lulu, yani kangekuwa ka body fulani hivi amazing kama kale ka awali, basi hapo ingekuwa ni bonge moja la toto, bonge moja la picha yani. Lakini ndo hivyo, katumbo hako watu wamemshauri afanye mazoezi, lakini Lulu amewajibu kwa ustaarabu kabisa na kwambia inshallah mwezi ujao tutarajie kumuona Lulu akiingia gym, then mambo mengine kuendelea. Hebu drop comment yako hapo niambie unadhani leo ni kwa nini Lulu amejibu kwa upole kiasi hiki, na je, kwa namna unavyomuona hapo ni kweli anaboa akiwa na kitambi ama endelee tu kukaa hivyo hivyo? Jamani, mengine tumpumzishe. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.